Kila kiungo cha mwili wako kina faida kwa shetani. Hakuna kiungo hata kimoja kwenye mwili wako ambacho ni hasara kwa shetani, na kila kiungo kwenye mwili wako kina faida kwa Mungu. Kwa hiyo viungo vyako vina faida kwa shetani, lakini viungo vyako vina faida pia kwa Mungu, na ndio maana Mungu alikuwekea.
Kwa Mungu. Ndiyo.
Kingekuwa hakina faida, Mungu asingekupatia.
Kabisa.
Na kila kiungo kina faida kwa shetani, ndio maana anakiwinda.
Yes.
Kingekuwa hakina faida, asingekiwinda. Kwa sababu hiyo, nataka leo tuombee uso, kwa sababu uso, sasa sijui uso tunaita kiungo ama tunahitaji, ila mimi najua uso ni kama kitambulisho halisi cha mtu, kwa sababu mtu tunamtambua yeye ni nani baada ya kuangalia usoni, si ndio?
Ndiyo.
Tunamtambua anaitwa nani baada ya kumwangalia uso.
Usoni.
Ukienda immigration, kuna wale wanatambua pia watu kwamba huyu sio taifa letu kwa kuangalia nini? Uso. Ndio maana ukiwa na uso unafanana fanana hivi na nchi nyingine, utakuwa na maswali tu mengi. Yaani mpaka uje ujulikane wewe ni Mtanzania, umeulizwa maswali ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena usiombe wale watu wakushakie, wanaweza kuuliza maswali mpaka ukakaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwahi kukutana nao hiyo kipindi mimi mizimu bado haijaisha. Walinihoji maswali kidogo na mimi niingie sasa nigombane nao. Kwa sababu watu wako sita. Alafu kila mtu anauliza swali, kabla hujamaliza kujibu mwingine ameuliza, kabla hujamaliza huyu kauliza huyu, kabla hujamaliza ili huyu mwingine kauliza. Unauliza hao watu vichwa viko sawa. Sasa ilikuwa ni mara ya kwanza sijawahi kukutana nao. Uliza tu hao watu. Mtu anauliza, he, unaitwa nani? Baba yako mzazi anaitwa, yani kabla hujajitambulisha jina lako umalize, baba yako mzazi anaitwa nani? Babu yake na baba yako anaitwa nani? Umesomea shule gani? Ulipomaliza shule ulienda wapi? Unajua. So maswali mengi, nilipojibu maswali yao haraka haraka, sasa hasira zikanipanda, nikamwambia twende polepole, aulize mmoja mmoja. Wakaniuliza unatupangia. Kwa hiyo wewe ni kabila gani? Muhehe. Kukuwepo Muhehe pala kanianza niongelesha kie cha ndani kabisa. Nilivyomjibu akaya, chana na huyu dogo, tuendelee na mambo mengine. Maisha yakaendelea. Kumbe kuna mtu mwingine anaangalia uso wako, na baada ya kuangalia uso wako anakupa jina. Anakupa nini? Anakupa nini? Baada ya kuangalia uso wako anakupa nini? Jina. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 kama sikosei.
Mwanzo sura ya 25.
Hatusomi, niko natoa tu reference. Sawa? Sura ya 25 hapo, kama nitakuwa nimekosea utarekebisha. Sura ya 25. Wakati Yakobo na Esau wanazaliwa. Haleluya. Biblia inasema wakati ambapo Esau amezaliwa alikuwa mwekundu, ana nywele nzuri na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mzuri wa uso. Wakamuita jina nani? Esau. Bwana Yesu asifiwe. Maana walimpa jina baada ya kuangalia nini?
Amen.
Uso. Na ndio kuna watu wanakutania mtaani, wanakupa majina ya utani baada ya kuangalia nini? Uso.
Uso.
Kuna watu wanaitwa afande na hawajawahi enda hata mgambo, sababu tu ya uso. Mimi sijui uso wako wewe umesababisha uitwe nani. Sijui uso wako wewe umesababisha leo umekuwa nani.
Nani?
Ila mimi nataka nikomboe uso wako, nataka nibariki uso wako, nataka nitangaze neema juu ya uso wako.
Yes. Yes.
Nisikilize. Unajua kuna watu wanaajiriwa kwa sababu tu wana sura nzuri. Wale wanaopanda ndege, ulishawahi wale wahudumu wa ndege, kuna mtu ana sura ya kuzomea? Mimi tangu nimeanza panda ndege sijawahi kutana na mtu wa sura ya kuzomea kwenye ndege, awe kijana awe mdada. Sijawahi kutana na mtu wa sura ya kujikunja kunja. Sura zimenyoka kabisa, zimepangiliwa. Ina maana pale kama una sura ya kupuliza moto, hata kama vyeti vyako vinakuruhusu kuajiliwa, sura tu itakwambia huruhusiwi kuingia hapa.
Kabisa.
Sema uso.
Uso.
Sema tena uso.
Uso.
Sema tena uso.
Uso.
Kuna mtu ana uwezo wa kupewa msaada kwa sababu tu uso wake unatia huruma.
Yes.
Hajaongea shida yake, ila kulingana na uso wake, uso una presenti shida aliyo nayo.
Nayo.
Na sasa akisubutu akaongea na mdomo kabisa, ndiyo anamaliza kila kitu, anasaidiwa haraka.
Yes.
Alafu wewe mwenyewe pia una shida, lakini kwa sababu uso wako umechanua vizuri, wanahitajika kwanza kukuhoji maswali.
Yes.
Kama ni hela, wanaanza kukuuliza hii hela utafanyia nini?
Ndio.
Alafu baada ya hapo watakuuliza maswali, lazima ulete mchakato wa A mpaka Z wa hicho unachosaidiwa utakifanyaje.
Yes. Yes.
Nana nanielewa? Wakati mwingine anapewa tu, haulizwi maswali. No, unajiuliza huyu ana dawa ama ana nini? Shida si dawa, shida anaonekanaje?
Amen.
Si niko naongea tu, si vitu vya kawaida. Hata watoto, kuna watoto wako ukimwangalia tu hivi unajua mtoto leo hajashinda vizuri. Wale wenye watoto, si ndio? Na ukimuuliza una shida gani, hata aseme sina shida, utambananisha mpaka aseme shida, kwa sababu uso unaonyesha kuna shida. Sasa basi, kwa sababu hiyo shetani ana uwezo wa kukamata uso wa mtu alafu akauvuruga na akaufanya utambulishe kitu kingine tofauti na alivyo.
Yes.
Yaani kuna mtu sahihi shetani amekamata uso wako, alafu ulo uso unakutambulisha kwamba wewe ni mjanja sana. Kwa hivyo huruhusiwi hata kupewa mtaji. Sio mjanja mjanja wa nini? Ukimuuliza alikufanya nini? Anaonekana tu. Anaonekana tu kwa sababu uso unaonyesha yeye ni nani? Ni mjanja mjanja.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anaweza kupatia tu uso moja, kila mtu akikuona sasa, ni mkali sana yule. Sana. Mimi zamani nilikuwa nakaa kila saa tu nimekunja uso hivi, hizi hapa zimejikunja hivi. So mtu akisogelea karibu yangu lazima ajipange. Lazima afanyaje? Ajipange.
Ajipange.
Hata mama nikimkosea hawezi kuja kichwa kichwa ananifokea. Inategemeana nimesimama staili gani. Sijui kama mnanielewa Kiswahili vizuri.
Amen.
Sio story, ni ukweli. Na si kwamba nilikuwa mkubwa, ni kembamba tu, kafupi. Lakini mama yangu hawezi niuliza maswali ya kuniharas. Kwa nini? Uso shetani alikuwa ameukamata akautengenezea makunyanzi, alafu nikikuangalia ndo kama umenikosea, nikikukata hiyo jicho lazima uniombe msamaha. Kwa nini? Uso umeharibiwa na ufalme wa giza. Usinione hivi. Ukiona leo niko na sura ya mbaya sana, ujue Yesu amenikarabati, haikuwaga hivi.
Yes.
Sawa, ukiona ni nzuri, ujue pia Yesu ameifanya nini? Ameikarabati. Haikuwaga hivi.
Hivi.
So mimi simaanishi kwamba uende kuombea Mungu akutengenezee urembo, ila nataka kila sura fake ambayo imepandikizwa juu yako iweze kuondolewa, alafu sura yako original iweze kurudi.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kila uso feki ambayo shetani ameweka juu yako lazima uweze kuondoka, alafu uso wako wa ukweli uweze kurudi.
Yes.
Alafu unaenda mahali, unaenda kuomba kazi, ama wewe mwenyewe unakutana mtu barabarani amejaa mate usoni. Ujue tunapoongelea usoni hapa hatuongelee huku kwenye mdomo tu peke yake. Asilimia kubwa tunaongelea hapa. Hii hapa hivi. Sawa? Sasa unaona hii paji ya uso imejaa mate. Je, huyo mtu anataka sasa wao, amejaa mate usoni, unamuwao? Eh? Tuongee, utamuwao? Kama ni mtoto wako unamfanyaje? Utamfanyaje kama ni mtoto wako? Wale Waswahili wa mjini, we toka, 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 kaoge. Ndio kuna watu wametemewa mate usoni. Ukienda kwenye biashara, wateja wanasema we toka, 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 nenda kaoge.
Kuna watu umetemewa mate usoni, ukiingia kwenye ndoa, mwanaume au mwanamke na toka toka toka. Mate yakiwa juu ya uso wa mtu, ujue ya kwamba yanatengeneza kichefuchefu kwa mtu wa pili. Na ndio kuna watu wako hapa, unaweza kuwa hunielewi, lakini wewe jinsi ulivyo ni kichefuchefu kwa upande wa pili. Oh, mbona mimi watu wanajitenga na mimi? Unawachefua. Nataka uso wako leo ukombolewe. Ayubu anasema hawa watu hawaachi kujitenga na yeye, tena hawaachi kumtemea mate usoni. Maana yake kuna wachawi wana uwezo wa kutemea mate juu ya uso wako. Mtu anayekutemea mate juu ya uso wako lazima kuna maneno ambayo ameyatamka ndani yake. Ni sawasawa wewe wakati unakutana na mtu amekuchefua, ukitaka kumtema mate unatemaga tu. Unasema mjinga huyu. Nani aliwahi kumtema mate mtu? Na mkono juu. Nyinyi mmeokoka. Hujawahi kumtema mtu mate? Sasa ile kumtema mtu mate maana yake ni nini? Huyu naye mjinga mjinga. Tena mate ya mjini ni makavu madogo madogo, yale ya kijijini. Mate ya kijijini sijui alikuwa anaongezekaje. Mate ikitua chini ukija kupita baadaye unaelewa hapa palitemwa mate na yamekauka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambao umetemwa mate ya mjini una afadhali. Kama ulitemwa mate ya kijijini yana taarifa zako. Okay, twende polepole kawaida. Tunafikiria kawaida. Na wewe nataka utafakari, nataka nikutafakalishe. Swali nauliza, haya mate napotema chini, hiyo kusudio lake la kutema hayo mate linakuwa linaenda kwa nani? Kwa yule ulikuwa unamsema. Kwa hiyo ndio kwa tafsiri yake hapa Daudi, Ayubu anaposema hawaachi kumtemea mate usoni, si kwamba walikuwa wanakaa hivi wanaanza mtemea mate usoni. Walikuwa wanakaa alafu wanamkasirikia Ayubu, kisha wana create maneno ya hasira wa mabaya, kisha wanatema mate. Then ile nguvu waliotema nayo mate inaenda kukaa juu ya uso wa Ayubu. Anaposema hawaachi kwenda mbali, wanajitenga wanaenda mbali, lakini wakiwa kule Ayubu bado ni kichefuchefu kwao, wanamtema mate.
Mate.
Ndio kuna watu ambao mko hapa ambao shetani amekutemea mate, ameruhusu wachawi amekutemea mate.
Yes. Yes.
Maana alijaribu kukuua ukiwa mtoto akashindwa, ukageuka kuwa kichefuchefu kwake, akatema mate juu ya uso wako.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hili nalo lijinga lijinga litaishia kuwa lijinga tu, litaishia kuwa lipumbavu.
Yes.
Yaani
Yes.
wakatema mate wapi? Kijijini. Sasa ile kusudi walilokutema nalo mate linakuja linakaa juu ya uso wako.
Yes. Yes.
Ndio huku sasa mjini mtu anakuahidi hela, baadaye nilisahau hela imepata matumizi mengine.
Yes.
Matumizi mengine yametoka wapi? Kwani mimi siko namba 1? Kwani uwekwe namba 7? Ni kwa sababu ya mate. Tunaenda ama twendi? So kuna watu ambao uso wao umetemewa mate, lakini leo lazima uso wako utakasike.
Tunaenda. Amen.
Lazima uso wako utakasike.
Amen.
Lazima uso wako utakasike.
Amen.
Lazima uso wako utakasike. Na uso wako ukitakasika, lazima kuna watu maishani mwako wakukaribie.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi uso wako ulikuwa unakera watu kiasi gani, lakini baada ya maombi ya leo uso wako utafurahisha watu.
Ndio. Aha. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi uso wako ulikuwa umekataliwa kwenye biashara kiasi gani, baada ya leo uso wako utafurahisha biashara.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hivi unajua kuna mtu amefungua duka, lakini huruhusiwi kuwa na duka. Hizo bidhaa zenyewe zinakukasirikia, maana hufanani nazo.
Kabisa.
Unauza vipodozi, Alafu juu ya uso wako kuna mate. Unauza vitenge, juu ya uso wako kuna mate. Nani anakuja kununua? Vitenge vyenyewe vitakapo kwenye mashelfu wewe mpaka vinafubaa. Fashion ikiisha ndio wateja wanakuja. Wa vijijini.